Hello guys, welcome back to the Diaries of Mom. Siku ya leo tupo kwenye reproductive health, na siku ya leo tutaongelea kuhusu contraception, hormonal contraception au long term contraception. Nikizungumzia long term, sorry, nikizungumzia long term contraception namaanisha ni nini? Namaanisha ni uzazi wa mpango wa muda mrefu. Muda mrefu namaanisha ni Depo-Provera, zile injection au sindano zile za kuchoma za miezi mitatu mitatu, namaanisha Jadelle, zile njiti mbili zinawekwa mkononi, namaanisha Implanon, ile njiti moja ya miaka 3 inayowekwa hapo, namaanisha IUD zote, intrauterine devices, zile kitanzi ambacho kinachomekwa katika njia ya uzazi ya mwanamke kupitia vagina kuweka kwenye kizazi chake, ambazo zitakuwa zina hormone. Hizi ndo njia za uzazi wa mpango za muda mrefu ambazo nataka tuongelee leo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua ni nini? Kitu cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba zinafanyaje kazi. Hormonal contraception zote au dawa zote za uzazi wa mpango hizi za majira watu wanaita, ambazo zina hormone, zote zinafanya kazi kwa njia moja au zina mechanism zake tatu za kuzuia ujauzito, zote tatu zinafanana. I mean zote hormonal contraceptives zote zinafanana, zinatumia hizi mechanism tatu. Kwa pale ambapo either utachomwa sindano au utawekewa Implanon au Jadelle au utawekewa kitanzi chenye hormone, mambo haya matatu yatatokea. Kitu cha kwanza ndani, baada ya kuwekewa immediately hormone zina, baada ya kuchoma sindano ya kuwekewa njiti au ya kuwekewa kitanzi, hormone zinaanza kufanya kazi, zinaanza kuwa released kwenye mwili wako. Within after 24 hours kunakuwa kuna kiasi fulani cha hormone kipo kwenye mwili wako. Hizo hormone zinaenda kufanya nini? Hizo hormone zinazoenda kufanya kwenye mwili wako ni kwanza kusuppress ovulation. Ovulation ni nini? Kuna video previous nishaongelea muda wa ovulation ni nini na kitu gani kinatokea. Kwa ovulation ni muda ambao yai la mwanamke linakuwa limekomaa. Normally huwa ni yai moja, lakini kuna watu wanakuwa na abnormalities, inaweza kama yai mawili au zaidi. Kwa hiyo muda huo ni muda ambao yai linakuwa limekomaa na liko tayari kufanyiwa fertilization litengeneze mtoto. Kama halitafanyiwa fertilization, ndio mtu pale anapata period, anaanza bleeding, akished zile uterine walls na blood zote zilizopo kwenye uterus. Kwa hiyo mechanism ya kwanza kuzuia ujauzito wa hizi vitu ni kwamba ina stop kwanza ovulation au ina prevent ovulation. Ina prevent ovulation aje? Kwenye menstruation cycle mwanamke kuna vipindi vinne tofauti. Unaweza kucheck video zangu previous, nitashare link below. So utazicheck hizo video uelewe phase nne za menstruation cycle. Na hizi phase ukizijua kama mwanamke, itakuwa kwako rahisi zaidi kutumia uzazi wa mpango wa natural, kuepusha side effects zote za hormonal things, au itakuwa rahisi wewe kutrack period yako na cycle yako ili wewe uweze kufikia malengo mazuri au kuchagua njia nzuri ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo tuende direct kwenye mechanism. Kitu cha kwanza ni kwamba ina prevent au ina suppress ovulation. Ni aje? Kwamba ni hormone hizi zinatumika zinaenda kufanya cycle yako isiwe sawa kama kawaida. Ni kwamba inaweza ikafanya follicular phase, ule muda ambao mayai yanatakiwa yawe matured, na zile follicles, vile vifuko vya mayai ku release mayai, hormones zitakuwa ziko suppressed, kwa hiyo hazitaweza ku release yale mayai. Kwa hiyo hapo hakutakuwepo na ovulation. Kama hakuna yai lililoreleasiwa au yai lililotolewa kutoka kwenye ovaries, hakuna ovulation. Ovulation ni full meaning ya kwamba yai liko matured na lina travel kutoka kwenye ovary kuja kwenye fallopian tube na uterus lifanyiwe fertilization. Kwa hiyo kama hamna ovulation, hata zije sperm ngapi hakutakuwa na fertilization kwa sababu hakuna matured egg ambayo inaweza kutokea. Kitu kingine ni kwamba ina thicken mucus, cervical mucus. Ule ute ambao muda wa ovulation mwanamke anakuwepo nao kama egg white mucus, ule ute mweupe unakuwaga ni mwepesi laini. Ule umeumbwa vile ili iwe rahisi kwa sperm kuteleza kwenye ule ute kufikia yai. Iwe easy kwa movement za sperm na iwe easy kusupport sperm. Lakini in this situation mtu yupo kwenye hormonal contraception, huwa mucus inakuwa nzito zaidi, yani ule ute unakuwa mzito zaidi kiasi kwamba ile mucus ikikutana na sperm, sperm zinakuwa trapped, Na safari nzima ya sperm inakuwa imeishia hapo inapokuwa imekutana na hiyo mucus. Kitu cha tatu ni kwamba hormones, kwa sababu kutakuwa hamna ovulation, itabadilisha mazingira ya uterus. Ile uterine walls badala ya kuwa thick, kuwa nene, yenye afya, yenye full blood supply na kila kitu, ndio maana muda wa ovulation au period mtu anakuwa kitumbo kimevimba kidogo, kwa sababu pale kuna full supply ya blood na mazingira ya ule mji wa mimba inakuwa imevimba tayari kwa kusapoti fertilized egg kujiattach pale. Kwa hiyo hiyo kitu hormonal contraception huwa inakitoa. Kwa hiyo kunakuwa hakuna thickening of uterine wall, bali kunakuwa kuna thinning of uterine walls. Kwa hizi walls hazinakuwa hazijatengeneza mazingira ya kujaajaa pale kuongeza blood supply and nutrients ili kufanya kitu kiweze kufanyiwa fertilization. Kwa hiyo ndo mechanism tatu hormonal contraception zote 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 zinatumia. Kwa ya hiyo unatumia COC, zile combined oral pills, huwa unatumia POP, progesterone only pills zinafanya hivyo. Huwa unatumia Jadelle, unatumia Implanon, huwa unatumia Depo, huwa unatumia IUD yoyote yenye contraception yenye hormones, jua hicho ndo kinachotokea kwenye mwili wako. So leo tunazungumzia long term na nimeshazitaja long term contraception method, ndo kama hizo Depo, Implanon, Jadelle and IUDs. Kwa hiyo tuanze na Depo siku ya leo. Depo ni dawa ambayo inakuwa na homoni aina moja na inakuwa inapewa kama dozi ambayo inatakiwa ichomwe intramuscular kwenye muscle, namaanisha deep in muscles, ambayo inapewa dozi yake ni kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo inafanya kazi ndani ya miezi 3. Je, ni nani anaweza kutumia Depo? Cha kwanza kabla sijaenda kwenye nani anaweza kutumia Depo, kaa ukijua kwamba ushauri wa kidaktari au wa kiafya unashauri kwamba usitumie Depo-Provera zaidi ya miaka 2 kwa sababu inaweza kukuletea infertility, kushindwa kuconceive au kushindwa kupata ujauzito kuanzia miezi 10 baada ya kuacha. Yani umeacha leo, miezi 10 mbele unaweza kukosa ujauzito hadi zaidi. Kwa hiyo unapotumia utumie kwa caution, ujue kwamba ndani ya miaka 2 change, switch tena. Miaka 2 ikiisha una switch labda kwenye tabs, unaanza kunywa pills au una switch unaenda kwenye Jadelle, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nani anaweza kutumia? Anaweza kutumia Depo-Provera ni mwanamke yeyote ambaye yupo katika umri wa kupata ujauzito, even though tunashauri zaidi watu ambao wameshawahi kupata watoto au teenagers sio vizuri sana, kwa sababu tumeshajua side effect baada zaidi ya miaka 2 inaweza ikaleta infertility. Kwa teenagers tunashauri njia nyingine za uzazi wa mpango, hasa hasa IUD ambayo ni copper IUD ambayo haina hormones, kwa sababu pale teenager anavyoanza kukua kuna hormonal changes nyingi, kwa hiyo side effects zinaweza zikaonekana kwao kubwa zaidi au nini. Kwa hiyo tunashauri wewe kama so, hata kama sio teenager lakini still bado hujapata mtoto, kwamba huwezi kutumia Depo kwa miaka 2 tu kwa ajili ya child spacing, tumia njia nyingine ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo anayeweza kutumia ni mwanamke yeyote ambaye especially sana sana tuna encourage ambaye ameshazaa na yuko tayari kufanya child spacing kwa muda wa miaka 2 au zaidi. Anaweza kutumia hata mama mjamzito ambaye ananyonyesha. Depo haina interaction na uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo ukiwa unataka njia muda mrefu, umejifungua, unataka kupata njia muda mrefu, sio unarudi kila saa kliniki. Unajua kunyonyesha kuna mambo mengi, usije ukasahau kuchukua vidonge vyako, kumeza, ukapata ujauzito wakati mtoto mdogo, tumia Depo-Provera, haina shida kabisa na maziwa. Na mtu yeyote ambaye hana pressure, hana dalili za kansa, wala hana shida ya damu yoyote, labda sickle cell kutoka na damu sana, anaweza kutumia Depo-Provera. Kwa hiyo hao ndo watu ambao wanaweza kutumia Depo-Provera. Nani ambaye hatakiwi kutumia Depo-Provera? Mtu yoyote mwenye history au mwenye sign za kansa, mtu yoyote ambaye yupo anatumia dawa zozote za kansa, mtu yoyote ambaye ana dalili za ugonjwa wa mifupa au ana ugonjwa wowote wa mifupa, kwa sababu tutasema side effects za Depo-Provera utaelewa. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa watu ukijua una shida ya damu, Au kuna chochote ambacho kinahusu damu yako. Sana sana unapenda kupungukiwa damu, mwili wako unapungukiwa sana damu, sio unapenda kupungukiwa damu. Sana sana mwili wako unapungukiwa mara kwa mara damu, let's say una sickle cell na nini, just know depo sio nzuri kwako, una ugonjwa wa mifupa, avoid that. Au unajua huna mpango wa kupata watoto baada ya miaka 2, kwamba utatumia uzazi wa mpango kwa muda mrefu zaidi, choose muda uzazi wa mpango mwingine, especially non hormonal contraception. Kwa yeah. So tukija kwenye faida za Depo-Provera, faida ya kwanza ni kwamba Depo-Provera ni kitu rahisi sana kuchukua kwa sababu ni sindano tu. The day unaenda hospitali umechomwa sindano imeisha. Hauna haja ukawa unakumbuka dawa nitakunywa saa ngapi au nini leo umesahau. Uko kwenye siku zako za hatari ambazo unajua unaweza kuovulate. No. Hauna shida hiyo. Kwa faida ya kwanza ni kwamba ni it easy to take. Depo-Provera ni injection moja miezi 3 uko safe. Kitu kingine ni nzuri kwa wale watu ambao wanatumia uzazi wa mpango lakini labda wana shida ya estrogen hormone. Kwa wale wote ambao wanajitahidi kuavoid estrogen ni vizuri wakatumia Depo-Provera kwa sababu ina progesterone. Kwa hiyo itakuwa rahisi wewe kama wewe unataka kuavoid estrogen ni vizuri kutumia Depo-Provera. Kitu kingine ni nzuri kwa ajili ya kupunguza menstrual cramps. Watu kama unakuwa na maumivu makali sana ya period, ukitumia Depo-Provera itakusaidia kuondoa maumivu ya period. Kitu cha pili inapunguza sana, I mean, so kitu cha pili. Faida ya pili ni kwamba inapunguza sana period flow. Kwa hiyo flow yako kama ulikuwa unapata heavy menses inapungua na sometime inakata. Sometimes inakata kabisa period. Kukata period is not like very good thing, but it's good. Huhitaji kuovulate, huhitaji ujauzito. Kwa ovulation ambayo itaenda bila fertilization ikaleta period is not that important, lakini yeah. Kwa hiyo inaweza kukata kabisa period isionekane au ikapunguza period. Watu wengi wanaotumia depo waga wana experience sana spotting. Na kitu kingine inapunguza risk ya endometrial cancer. Kansa ya endometrial cancer ya layer ya ndani ya mfuko wa uzazi. So hizo ndo faida za nini? Za Depo-Provera. Pia kuna side effect ambazo zinatokea. Common side effect ambazo tumezoea kuzisikia ni kwamba mtu kukosa period, mtu miaka 2 yote anaotumia Depo-Provera anaweza akakosa period miaka 2 yote, hata miezi kadhaa baada ya kuacha Depo-Provera. Side effect nyingine ambayo ni common ni kuumwa sana kichwa na kupata kizunguzungu. Depo-Provera inasababisha hiyo side effect, ni kwa sababu ya hormonal changes. Kitu kingine ambacho tumezoea pia kukisikia au ni common side effect ni kwamba kuna weight loss sana au kuna weight gain sana. Kuna excessive weight loss, mtu anakonda anakuwa kama ana malnutrition au mtu ananenepa, anaweza kafika hadi kwenye obesity. Hizo ndo side effect ambazo tumezoea. Ila uncommon side effect ambazo zinatokea, cha kwanza ni clots. Clots kiaje? Mtu badala ya kupata period zinatoka clots tu. Hizi clots zinaweza kutoka muda wa period au muda wa sexual intercourse. Sexual intercourse, badala ya mtu awe wet na maji, atakuwa yuko wet, lakini at the end of the day mtu anaweza akawipe au mwanaume akitoka anaweza akatoka na clots nyingi ambazo mtu anaweza akashtuka. Lakini hiyo pia ni side effect ambayo most of the time sio watu wengi wanaopata. Kwa most of the time sometimes na sisi wahudumu wa afya huwa hatuisemi sana. Lakini hiyo nao ni one of the side effect ya Depo-Provera. Side effect nyingine ambayo na yenyewe haisemwi sana ni kwamba ukitumia zaidi ya miaka 2 Depo-Provera au hata ndani ya miaka 2 unaweza kukutana na infertility. Sio lazima kila mtu apate infertility. Tunajua side effect sio kila kitu, sio kitu ambacho lazima kitokee na sio lazima kitokee kwa kila mtu. Kinaweza katokea au kisitokee. Unapotumia Depo-Provera kwa miaka 2 au zaidi, unaweza ukapata infertility kwa miezi 10 au zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunashauri sana hawa watu ambao bado hawajapata mtoto au adolescents wa choose njia nyingine, especially njia ambazo hazina hormone ili kuavoid hii issue. Imagine mtu upo 28, umeolewa, ulikuwa unatumia depo for almost 6 years. Kama 2 years inaweza ikaleta infertility 10 or more months.
Wewe uliotumia for 4 years inaweza kafanya nini? Kwa wasichana na wanawake especially ambao hamjazaa, muwe mnauliza zaidi. Kwanza fanya research yako, jua watu wangapi wametumia, wamefanya nini, then fika kituo cha afya upate majibu kamili na majibu sahihi kuhusu njia ya uzazi wa mpango unaotumia. Kwa ya issue nyingine ni hiyo, ni infertility. Na issue nyingine ambayo ni side effect ni kwamba, au disadvantage, hii sana most ni of disadvantage, ni kwamba Depo-Provera haizuii HIV, haizuii STI, sexual transmitted diseases zote hazizuiwi na Depo-Provera, kwa sababu condom ndio inayotumika. Condom ndio most effective method ya family planning ambayo itakukinga wewe na STI, japo sio kila STI inakuwa imekingwa na condom, kwa sababu kumbuka condom inavalishwa penis tu au vagina tu, sio hadi vulva au sio hadi balls za mwanaume. Kwa ya side effect nyingine ambayo sio common ni kwamba Depo-Provera inapunguza density ya mifupa au tuseme ni uzito wa mifupa. Kwa hiyo mifupa yako itakuwa nyepesi, utakuwa na risk ya kupata magonjwa ya mifupa au kupata fracture, kuvunjika kwa mifupa. Na kitu kingine pia ambacho sio common au hichi I think ni common, watu wengi sana wanaongelea, ni kwamba unapokuwa unatumia Depo-Provera libido zinashuka, hamu ya tendo la ndoa inashuka. Hii ni common, watu wengi na hisi. Watu wengi sana wanaotumia hormonal contraceptive wamekutana na hii. Na side effect nyingine ambayo sio common ni depression. Hormonal changes, depression yao most of the time nini, mental illnesses zinakujaga baada ya neurotransmitters na chemical changes za mwili kutokea. Kwa hiyo pale ambapo kuna hormones zitakuwa reduced au suppressed, depression inatokea. Hii ni dalili nyingine. Kwa hiyo mpendo, unapoanza kutumia uzazi wa mpango wowote, hormonal au non hormonal, angalia trait yako, angalia mzunguko wako wa maisha, feelings zako zinaendaje. Ukijiona una depression kama ni severe, nenda hospitali ukabadilisha uzazi wa mpango, ukapate ushauri au msaada mwingine wowote utakaohitaji. Na nini kitu kingine ambacho sio common watu kuongelea ni kwamba inaweza ikaleta breast cancer au liver disease. Kwa hiyo unapotumia hizi Depo-Provera, mind you, jikague kila mara katika matiti yako. Hospitali mara nyingi wanafundishwa jinsi ya kufanya massage ya matiti yako ili kujua kwamba una kivimbe au la, au kuna changes zozote kwenye mwili wako, kwenye chuchu zako au matiti yako, ujue mapema, na kila unapoona urudi hospitali. Na tumbo lako uangalie unaumia au linavimba linazidi kuwa kubwa bila sababu na lina maumivu, uende hospitali. So all in all, ninachotaka kusema ni kwamba Depo-Provera ina mazuri yake na side effect zake. Kwa wewe hasa mimi nashauri kama wewe bado hujapata mtoto, una mtoto mmoja au bado ni teenage ambaye upo sexual active adolescence, unaanza uzazi wa mpango, you better use IUD. IUD ni non-hormonal, copper IUD ni non-hormonal contraception ambayo unaweza kuwekewa, it lasts hadi miaka 10 au 12. Kwa choice itakuwa ni choice nzuri zaidi kuliko kutumia hormonal contraception. So yeah, hiyo ndio ilikuwa leo kwa sababu ya Depo-Provera. Tutakuja kuongelea kuhusu Jadelle na Implanon next. Thank you. Share this video, subscribe to this channel kwa ajili ya mambo mengi zaidi ya afya ya uzazi, especially tunaanza na family planning. My goal is to educate people about family planning. So share, comment au opinion yako au unusual, uncommon side effect ambayo wewe uliipata baada ya kutumia Depo au any other contraception ambayo ina involve hormones. So yeah, share this video, like and subscribe. See you next time on Jadelle and the Implanon video. See you.